إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. أما موضوع خطبتنا اليوم، إننا سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح وصريح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام البخاري في صحيحه برقم 6486، 6484، ورواه الإمام مسلم في صحيحه برقم 1676 من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. Khutba yetu ya leo tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno matukufu yaliyotoka katika kinywa kitukufu, kinywa cha mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, nabii wa mwisho na mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi nambari 6484, na katika sahihi Muslim ni hadithi nambari 1676, ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah. Hadithi inazungumzia kisasi katika Uislamu. Kabla ya kuingia katika hadithi, nikupe historia fupi kabisa ya mpokezi wa hadithi hii, Abdullah ibn Mas'ud, ambaye ni katika jumla ya masahaba wanaofahamika kwa jina maarufu Al-Abadila. Al-Abadila kwa Kiswahili Maabdallah, ina maana wako wengi katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah walikuwa wengi. Alikuwepo Abdullah ibn Abbas, habru au hibru hadhihi al-umma, mwana wa chuoni mkubwa kabisa katika ummatu Muhammad na katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ummi Maktum, yule kipofu mpiga adhana, adhana ya pili katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, adhana ya sala ya alfajiri. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, sahaba aliyekamata sunna za Mtume na alikuwa ni mkali katika kufata sunna za Mtume, na alikuwa hataki mchezo mchezo katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud. Zaidi ya masahaba wanne hawa katika vitabu vya ilmu wanaitwa al-Abadila, ma Abdullahi wengi manake alikuwa miongoni mwa hawa. Abdullah ibn Mas'ud umbile lake alikuwa ni dogo sana, alikuwa ni chembamba sana, kidogo dogo sana. Ukimwona kwa maumbile waweza kumdharau, lakini vitu alivyomeza, vitu alivyohifadhi, ilmu aliyopewa, Qur'ani aliyojaliwa, kumbuka ya kuwa ni katika mabingwa katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ilmu ya Qur'ani na ilmu mbalimbali. Na kumbuka ya kuwa alikuwa msomaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akijisikia sasa anataka kusikiliza Qur'ani kwa msomaji mwingine, alikuwa akimuita Abdullah ibn Mas'ud au Ibn Mas'ud, alikuwa akimwambia iqra alayya, hebu nisomee kidogo nikusikie. Namna alivyokuwa ana sauti nzuri, na mpaka akamsifu akamwambia laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, hakika umepewa sauti nzuri wewe kama sauti waliopewa familia na ali ya Nabiyullah Daud. Akamsomea mmoja ya masiku, akateremka na tartil, akaisoma Qur'ani vilivyo kama unzila ala Muhammad, kama ilivyoteremshwa kwa Mtume Muhammad. Ikafika sehemu katika aya iliyosema fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haulai shahida, itakuwaje siku ya Kiyama ewe Muhammad ikiwa kila umma watakuja shahidi juu yao na wewe ndio utakuwa shahidi, mtoa ushuhuda uliye mzuri juu ya umma wako. Mtume alipokumbuka ya kuwa kumbe atasimamishwa siku ya Kiyama katika mahakama ya Allah, ataambiwa ujumbe wako waliupokeaje? Walikupuuza sunna zako, walizipokea, walizipuuza, walizitaja sunna zako na mafundisho yako. Kile kitendo cha kutoa ushahidi dhidi ya umma wake kana kwamba wanakandamizwa umma, Mtume akalia, akalia hata ballala ad-dumuu lihiyatahu, mpaka machozi yakarowesha ndevu zake. Akamwambia hasbuk, hasbuk, yatosha basi, usiendelee. Qurani inanichoma, Qurani inaweza kuniua mimi. Hizi aya ni nzito, kwa sababu Mtume alikuwa haburudiki na sauti, bali maana ya Qurani. Qurani inasema nini? Sahaba huyu kutokana na udogo udogo wake, moja ya masiku walipokamatwa na njaa, masahaba wakamuomba apande juu ya mtende aweze kuungua mitende, akaungua tende kwa wingi. Wakati anapanda, wakaona ugoko wake ni mdogo kama chelewa au kama mguu wa mtoto mdogo, wakamcheka. Tazama guu la mtoto mdogo, mtu mzima huyu. Matani walikuwa kitaniana vile, au kama wamemcheka vile, na wao ni wanadamu, hawakuwa malaika. Masahaba ni mimi, ni kama mimi na wewe. Bwana Mtume akasikia kicheko kile, akakasirika, akabadilika, akachenji, akasema lasaqu Abdullah ibn Mas'ud athqalu yawm alqiyamati fi lmizani min jabali Uhud, au kama jaa. Anasema huu ugoko mnaucheka, wallahi ugoko mmoja tu, mguu mmoja wa sahaba huyu na Qur'ani yake na uchamungu wake, ukiwekwa katika mzani siku ya Kiyama, ugoko wake ni mzito kuliko hata mlima wa Uhud. Katupokelea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Inayoonyesha ya kwamba Muislamu haustahili kulipiza kisasi kwa Muislamu mwenzako isipokuwa ikiwa atafanya makosa matatu. Makosa matatu yanayokupelekea wewe kustahiki na kustahili kulipiza kisasi kwa Muislamu mwenzako. Qur'ani inakwenda na wakati. Qur'ani inakwenda kabla ya wakati. Qur'ani imeitangulia wakati kabla ya wakati, iko mbele ya wakati. Qur'ani inatufahamisha kisasi katika Uislamu ni haki. Inasema wal qisasu haqqun, na kisasi ni haki. Na Qur'ani ikasema faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, na atakaye wadhuru, atakaye wachokoza, akawafikia kwa ubaya, nanyi mrudishieni kama vile alivyowafanyia, pasi na kupunguza wala kuzidisha. Qur'ani siyo kama Biblia. Bibi huyu anayelia anasema ya kwamba na mtu akikupiga kibao shavu la kulia mgeuzie nyingine. Uislamu hausemi hivyo. Uislamu unasema kakunasa kibao kimoja na wewe mnase kibao kimoja, ngoma draw. Lakini Qur'ani pia inapendekeza wakati mwingine, ikiwa una moyo wa kusamehe, hutaki kulipiza kisasi, unamwachia Mungu. Qur'ani pia hili inakubali, na aya ni katika aya za mwisho kabisa katika suratu An-Nahl. Qur'ani inasema in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم muhsinun. Wa in aqabtum, ikiwa mtafanyiwa ubaya, faaqibu, na nyinyi mulipize vile vile mlivyofanyiwa, kama uqibtum bi, vile mlivyofanyiwa na nyinyi mfanye. Wala in sabartum, ikiwa hamtaki kisasi, hampendi ubaya, mkiamua kufanya subira na wabaya wache wafanye kama wanavyotaka, fahuwa khairun lisabirin, hiyo ni bora kabisa kwa wafanyaji wa subira. Qur'ani ina maana inasema akikupiga kibao sikio au shavu la kulia nawe ukamrudishia, si vibaya, isipokuwa usiongeze ngumi na mateke moja kwa moja. Na Qur'an nasema ni bora kunyamaza na kuwaacha na msilipize kisasi. Wasbir, fanya subira, wama sabaruka illa billah, kwani subira yako haipo isipokuwa kwa Allah. Wala tahzan alaihim, wala usihuzunike juu yao. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usipate dhiki na huzuni juu ya vitimbi wanavyokufanyia. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, hakika ya Allah yuko pamoja na wale wacha Mungu. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao ni wema. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratul Maida wana wa Israeli wakafundishwa, wakatabna fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Na tukawafundisha, tukawaandikia katika Taurati. Taurati ya Musa pia ikasema anna al-ayna bil-ayni, jicho kwa jicho, was-sinna bis-sinni, jino kwa jino, waludhuna biludhuni, sikio kwa sikio, waljuruha qisas. Kakutoboa jicho moja, mtoboe jicho mmoja. Na ukisema unamwachia Allah, hiyo ni bora. Huenda siku ya Kiyama huyo aliyekutoboa jicho moja akafufuliwa macho yote mawili hana, kipofu, kwa sababu ukimwachia Allah, Allah huwa hakosei shabaha, anakulipizia mpaka wewe unaona raha.
Sasa Waislamu, turudi katika hadithi yetu ya leo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii aliyoipokea Abdullah ibn Mas'ud katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, kama nilivyotangulia kuwatajia hadithi hizo nambari zake katika Bukhari na katika Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin illa biihda thalath, si halali kabisa kumwaga damu ya Muislamu isipokuwa kwa mambo matatu. Mambo matatu yanayoruhusu au yanayokupa ruhusa au yanayoruhusu kumwagwa kwa damu ya Muislamu. Lianna dama almuslimi ghali inda Allah, kwa sababu damu ya Muislam ni ghali kweli kweli mbele ya Allah. Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min safki dami muslimin au dami mri'in muslimin. Kuondoka kwa dunia yote ni afadhali mbele ya Allah kuliko kumuua Muislamu mmoja na kumwaga damu yake. Hata siku moja alipoitazama Al-Kaaba, nyumba ya Allah, huko ambako waumini wanakwenda kutufu, akaitazama Mtume, akaiambia, akaisemesha, ma a'zama hurmataki, ewe Al-Kaaba, ewe nyumba tukufu ya Allah, ama kweli hakuna anayekufikia kwa utukufu wewe. Hii ndo nyumba tukufu kuliko nyumba zote, eneo tukufu kuliko maeneo yote. Lakinna hurmata almu'mini a'zamu minki, anayekuzidi kwa utukufu wewe Al-Kaaba ni Muislam peke yake tu. Ina maana Muislam mmoja ni mtukufu kuliko hata Al-Kaaba. Na atakayemwaga damu ya Muislamu kiasi cha ganja la mkono wake siku ya Kiyama, ama hakika ana kesi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Qur'ani ikasema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Waman yaqtul mu'minan, mwenye kumuua muumini Muislam, mu'minan. Ukitazama katika Suratu Nisa, alif imekuja na tanwini, imekuja na fathateni. Fathateni hii inaonyesha ni nakira katika lugha ya Kiarabu, na nakira manake mwenye kumuua muumini, muumini yoyote, awe mtoto hata mchanga, awe hata mkubwa, awe mdogo, awe wa kiume, awe wa kike, ili mradi atakayemuua Muislam aliyeshuhudia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, angalia malipo yake. Mwenye kumuua Muislamu maksudi kabisa, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam. Hii ya kwanza, hukumu ya kwanza hiyo. Khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Hukumu ya pili hiyo. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na Allah amemkasirikia. Hukumu ya tatu. Wa laana, na amemlaani. Hukumu ya nne. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia mateso makubwa kabisa ndani ya moto wa jahannam kwa kile kitendo cha kukusudia kumuua Muislamu. Aya hii katika sura ya 4 An-Nisa, wanaoua Waislamu duniani kote bila ya sababu ya aina yoyote, tena raia wasiokuwa na hatia. Nini aya hii hawajaiona? Fikiria, Mtume anasema katika hadithi, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, Waislamu wawili wakikutana kwa upanga, huyu kashika upanga na yule kashika upanga, wanataka kuuana. Falqatilu walmaktulu fa fi nnari, muuaji na aliyeuawa wote katika moto wa jahannam. Fama balu almaktuli ya Rasul Allah, ewe Mtume, huyo aliyeua sawa kwenda motoni kwa sababu ukaua, aliyeuawa kosa yake ni nini?
Kosa lake ni nini? Mtume kasema innahu kana harisan ala qatli sahibihi, huyo mwenzake kamwahi tu, naye alikuwa ana pupa ya kumuua mwenzake. Katika hadithi nyingine anasema Bwana Mtume, hayuko pamoja na mimi siku ya Kiyama, sitomuona hatoniona yoyote mwenye kumtisha Muislam kwa kumtisha kwa kisu tu, hakumchoma, kamtisha tu, hayuko pamoja na mimi huyo. Na insha Allah iko siku tutaandaa khutba nzima inayozungumzia masala kama haya ya kumuua Muislam, kumtisha Muislam, kumfanyia ubaya Muislam, kumwaga damu ya Muislam. Thamani ya Muislam mmoja, afadhali dunia nzima iangamizwe, iteketezwe, iondoshwe kuliko kuondoka Muislamu mmoja, mtu wa tauhidi, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mfuasi wa kitabu kitukufu Qur'ani. Hadithi sasa tuirejee tena. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, si rukhsa wala si halali kumwaga damu ya Muislamu isipokuwa akifanya makosa matatu. Azani athayib, sikiliza vizuri, mzinifu aliyeoa, mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike ambaye yuko ndani ya ndoa au aliwahi kuwepo ndani ya ndoa, anajua raha ya ndoa, neema ya ndoa, kisha akaenda kuzini. Kila kitendo cha kuzini hali ya kuwa yuko ndani ya ndoa, au hata ndoa imevunjika ile aliwahi kukaa ndani ya ndoa, kwa nini asifanye haraka na fasta kuoa? Kwa sababu anajua raha ya ndoa na shida ya kuwepo bila ya ndoa. Kwa nini asivumilie akatoka kwenda kuzini? Hukumu yake Uislamu unasema auawe. Allahu Akbar! Dar es Salaam wamejaa watu wa design kama hii, design kama huu wa Islam. Dar es Salaam tumejaa kweli kweli. Mtu ana mke lakini ana nyumba ndogo, ana kahaba, ana hawara, wanaita nyumba ndogo, na pengine anamthamini kuliko mke wake wa ndoa, na pengine anamhudumia kuliko mke wake wa ndoa. Na nimefanya research kupitia kwa vijana wa Kiislamu ambao wametoka huko katika upotovu na Allah akawaneemesha. Nini sababu inayopelekea mtu mkewe ni mzuri kuliko yule mwanamke wa nje ambaye aliyomshika huyo kimada? Nikaambiwa, shekhe, ushenzi umekithiri kwa wanaume. Hawara yule, kimada kile, yule ana uwezo wa kumfanyia kila anachokitaka katika mambo machafu. Mkewe hawezi kuthubutu kumwambia leo tujaribu tufanye hivi. Hii ni moja katika sababu kuu nilizopewa na baadhi ya vijana wa Kiislamu ambao waliwahi kuwepo katika upotovu na Allah akawaongoa, alhamdulillah, awathibitishe wao na sisi katika imani na uchamungu na ikhlasi. Na waliodumbukia katika dimbwi la maasi kama haya, Allah awaokoe na awatoe, awalete huku kwa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, mzinifu aliyooa au aliyeolewa, hukumu yake auawe kwa mawe. Sahaba anaitwa Maiz, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, amezini akiwa na mke. Masahaba waliwahi kuzini, japo si wote, walikuwepo waliozini katika masahaba wa Mtume Muhammad, walikuwepo katika masahaba wa Mtume Muhammad waliowahi kulewa na kunywa pombe. Hii si kasoro mtu kuwahi kufanya kosa, kwa sababu attaibu minadhambi kaman la dhamba lah, mwenye kutubia kutokana na makosa yake kana kwamba hana kosa. Afa Allahu amma salaf, na Qur'ani inasema Allah ameshayasamehe yale yaliyopita. Kaja kwa Mtume kama ya Rasulullah, Nimezini mimi huku nikiwa na mke. Mtume akampuuza, akadhani mwenda wazimu, akarudia mara ya pili, ya tatu, ya nne. Mtume akasema abika junun, wewe siku hizi una uenda wazimu, matatizo ya akili. Akasema hapana. Akawaambia masahaba wa kiume, hebu msogeleeni mumnuse, pengine kalewa huyu, si akili yake. Ni vigumu mno mtu afanye ya kwake peke yake alafu aje ajitokeze kwa Mtume, nataka unitoharishe mimi nimezini. Kumchunguza, wamemkuta kwamba hajalewa na yuko timamu. Hatimaye Mtume akaamrisha apigwe mawe mpaka afe. Unaweza kusema kajiumbua mwenyewe, watu hawakujua. Unaweza kusema Allah alimsitiri, kwa nini asirudi kwa Mola wake kwa siri? Lakini anajua kwamba adhabu anayostahili hii bora aipate duniani kuliko akhera, kwa sababu Allah anasema wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, na adhabu ya akhera ni kubwa, laiti wangelifahamu hilo. Na si mara ya kwanza masahaba kujipeleka kwa Mtume ikiwa umefanya makosa. Angalia yule mama kama ilivyokuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, ya Rasulullah zanaitu fatahirni, ewe Mtume wa Allah, mimi nimezini na house boy wangu wakati nina mume ndani, nataka unitaharishe. Katika Musnad ya al-Imamu Ahmad mwanamke aliwahi kuja kwa Mtume. Katika Sahihu al-Bukhari mwanaume aliwahi kuja kwa Mtume. Mtume akamuuliza baada ya kuhakikisha na kuthibitisha na kujiridhisha kwamba huyu naye imani ndio imemleta na ni mkweli wa imani, hakulewa, hakuchoka maisha, hana uenda wazimu. Akamuuliza, anti hamil, wewe ni mjamzito? Angalia Mtume alivyokuwa profesa. Yule mwanaume hakutaka kumuuliza maswali mengi kwa sababu ni mwanaume, yeye hashiki mimba. Akasema naam ya Rasulullah, houseboy kanipa ujauzito mimi. Akasema basi mpaka ukajifungue, hatuwezi kumwadhibu huyu asiyekuwa na hatia aliye tumboni kwa ajili yako wewe. Mama anasikia uchungu, anatamani hata ajifungue leo, kalea mimba yake miezi 9, anajifungua siku ya kwanza, kamzungusha na kitambaa cheupe, kamletea Mtume, ya Rasulullah, hadha huwa qad wada'tuhu, ewe Mtume, leo nimejifungua na mtoto ni huyu, tafadhali naomba uniadhibu sasa hivi, niueni mimi, najua nikifa kabla ya kuadhibiwa nitaenda motoni. Mtume tena akamtazama mtoto, akajua kwamba huyu mtoto anastahili ziwa ya mama, ndio kila kitu kuliko maziwa yote duniani. Akasema hapana, mtoto bado tutamdhulumu, nenda kamnyonyeshe miaka 2. Mama anapigwa tarehe, anataka kuuawa, anataka afe. Mtume hataki yule mama afe mpaka kwanza amtengenezee mtoto maisha yake. Alipofika miaka 2 akaona hii mara ya tatu atanirudisha tena Mtume, akampa kipande cha mkate mkononi, mtoto wangu tafuna hii biskuti, twende tukatembee. Ili Mtume atakapomwona mtoto anakula biskuti aseme ama kweli huyu mtoto sasa ni mkubwa, kaota meno yote, anakula hadi biskuti. Sasa huyu mama adhibiwe. Mbinu zote za kutaka kufa. Mimi na wewe tumo ndani ya ndoa. Mara ngapi tumetoka ndani ya ndoa, nje ya ndoa? Na pengine hapa ulipo, huyo aliyekushika hawara uliompata pengine Coco Beach usiku wa manane, kule wanakoita katika sinema au katika kasino mbalimbali, huyo mpaka leo uko naye baba yangu pengine. Allahu Akbar. Na sheria inasema uwawe, huna haki ya kuishi katika dunia hii. Ikiwa mbinguni pameshahukumiwa fulani bin fulani anatakiwa uwawe, ardhini hayupo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kusimamisha hukumu hizo. Kuna uwezekano mkubwa, kuna uwezekano mkubwa duniani haupo na akhera haupo, ni maiti mtarajiwa unaelea tu hewani, kwa sababu unatakiwa uwawe wewe, na hakuna wa kukuua. Na wakukuua si mimi au wewe, si mtu wa kawaida. Kiongozi wa Kiislamu, kiongozi mkuu ndio anatakiwa kutoa tamko hilo.
Ndugu zangu Waislamu, ama mzinifu asiyeoa au asiyeolewa au hakuwahi kuoa au hakuwahi kuolewa, kama ilivyokuja katika Suratu Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume wote wawili ikithibitika wamefanya zinaa wapigwe viboko 100. Na sheria ya Uislamu inasema huwezi kuthibitisha fulani ni mzinifu isipokuwa kwa mambo mawili, ama kwa mashahidi wanne. Walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam yatu biarba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada, katika Suratu Nur. Na anayemsingizia mwanamke wa Kiislamu kwamba ametoka nje ya ndoa, amezini, kisha hawakuleta mashahidi wanne, basi kwa kile kitendo cha kumsingizia na hakuweza kuleta mashahidi wanne, Qur'an inasema huyo kwanza apigwe viboko 80 kwa kumsingizia yule Muislamu. Kina baba, kina kaka, wangapi ambao mnatuhumu wake zenu? Leta mashahidi wanne. Ukishindwa, bakora 80 lazima ule. Hakuna wa kukupiga bakora hizo, zinakusubiria Jahannam. Vile vile mwanamke naye akimtuhumu mume wake kwamba ni mzinifu, alafu hana ushahidi, mashahidi wanne, ndugu zangu, live. Uislamu unasema utupu na utupu vimeingiliana. Hata akiwakuta wako uchi, ili mradi hawapo kwenye tendo live, bado huwezi kuwaita kwamba wamezini au wazinifu. Zitakuja hukumu kwamba wamefanya hivi, waadhibiwe kwa kila kitendo cha kufikia pale dakika za mwisho. Lakini hao washahidi wanne wanaambiwa washuhudie utupu na utupu vimekutana. Hii ni ushahidi wa kwanza wa ili kuthibitisha mzinifu upatikane ushahidi wa namna huu. Ama ushahidi wa pili, pindi mwenyewe muhusika akikiri, na si mlevi na hana wenda wazimu, na akisema wazi kwamba mimi nimefanya, basi lazima ushuhuda wake ukubalike, kama Mtume alivyomkubalia Maiz, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, na kama Mtume alivyomkubalia yule mama, kama ilivyokuja katika Musnad al-Imamu Ahmad. Ama mtu ambaye hajaoa au hajaolewa akazini, Uislamu unasema wapigwe viboko 100 tena hadharani. Waliyashhad adhabahuma taifatun min almu'minin, kundi katika Waislamu waumini washuhudie wanavyochapwa hadharani wale, si umma mzima, kundi. Na wala msiwa na huruma katika kuadhibu. Wakishapigwa viboko 100, hadithi imekuja katika Bukhari, wafukuzwe katika eneo lile, wapigwe transfer mwaka mmoja. Mambo yako simple babangu. Saa 8 usiku, 7 usiku, 6 usiku, omba Mungu siku moja arudishe nani jua kama mchana huu, tutakimbiana. Au siku moja atoe paa tu katika majumba, jumba libaki tupu, tutakimbiana. Wallahi, hata wanaotimiza kazi ya Mtume baadhi yetu unaweza kuwakuta anaongea katika mimbar ya Jumaa hivi, Allah tuistiri ya Rab, alafu yeye ndio anaongoza saa 6 usiku kesha. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo anayestahili kuuawa wa kwanza ni mzinifu aliyeoa au akaolewa, kwa mawe mpaka anakufa. Ama wa pili anayestahili kuuawa, an-nafsu bin-nafsi, nafsi kwa nafsi, atakayeua auawe. Soma sura ya 4 An-Nisa, Qur'an nasema na atakayemuua Muislamu kwa bahati mbaya, umemgonga kwa gari kwa bahati mbaya, fatahriru raqabatin mu'mina, nenda kamnunue mtumwa Muislamu alafu mwache huru. Wadiyatun musallamatun ila ahli, na utoe faini pesa kwa vile watakavyotaka ndugu zake.
Imekwenda imesema na atakayekosa afunge miezi miwili mfululizo. Hiyo ndio toba ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa, wako baadhi waliopendekeza ukiua kwa bahati mbaya, habari ya kusema nitatoa faini, nitamnunua nani huru mtumwa, kwa kujivua, kujiondoa na mashaka hayo, bora ufunge miezi miwili mfululizo. Miezi miwili mfululizo, ndugu yangu, ukifunga hii ina maana usiwe na presha hata kidogo. Siku ya mwisho ile damu haitokudai na haitokutafuta siku ya Kiyama. Lakini ukisema unatafuta nafuu ya kumtafuta mtumwa, au nimetoa pesa kwa sababu au una pesa, hata ukitoa milioni 10 20 kwako kama hujafanya kitu, uzito wa damu ya Muislamu uko wapi? Ndio maana wakapendekeza baadhi ya wanawazuoni wa Kiislamu, bora ufunge miezi miwili mfululizo. Nami kuna watu nawajua wamefunga miezi miwili mfululizo, na wallahi miezi miwili imekwisha kama maji. Ananifuata anasema, sasa ndugu yangu niombee dua, ndo naanza kesho funga yangu ya siku 60. Sheria inasema ukiumwa hoi bin taabani fungulia, ukipona unaendeleza, huanzi upya. Angalia raha ya Uislamu. Ikifika siku ya sikukuu, sikukuu ni mbili katika Uislamu bana. Hizi sherehe zote hizi hazipo katika Uislamu. Idi al-Adha wa Idu al-Fitri zikiingiliana na Idi za Kiislamu hizi mbili, unafungulia siku moja ya Idi unakula na wenzio, siku ya pili unaendeleza. Miezi miwili mfululizo. Nikamwambia Allah atakufanyia wepesi, bora ujivue na hii damu, ni kitu kizito. Japo yeye anasema yule mtu alilewa akanisogelea mwenyewe, nikashindwa kubana breki, nikasema hapa nikikunja hivi nitaua watu 20 kwenye gari, bora aondoke yeye peke yake. Nikamwambia ndugu yangu, bora ufunge, jiondoe na mashaka. Baada ya masiku machache anasema, shekhe, huwezi kuamini, 45 leo, 45. Akasema subhanallah, siku zinakimbia babangu. Usiangalie kwamba ni siku 60. Waingia tu, kisha ingia unajikuta kumbe ni kawaida kabisa. Ndugu zangu Waislamu, nafsi kwa nafsi. Qur'ani inakataza kuwa nafsi, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Haki yenyewe ndio hii, kaua au wawe, na si wewe wa kumuua, unampeleka katika dola husika, ndiyo inaitakiwa kumshughulikia kumuua. Ndio sheria ya Uislamu. Ama ulimwengu ulipoamua kuchakachua kwa maksudi kabisa sheria za Kiislamu, sasa wataishi katika kipindi kigumu kabisa. Siku hadi siku unaambiwa adhabu ya aliyeua uwawe tuondoe, si haki ya kibinadamu, jela milele. Uislamu unasema jela milele ndio sio haki ya kibinadamu. Wakati mwingine bora kufa kuliko mateso ya muda mrefu. Hao wanaodai wanajua haki ya kibinadamu, wanaodai wanajua haki ya wanawake, ndio wanaongoza kwa kudhalilisha wanawake. Angalia hata matangazo yao. Tangazo inahusu spare ya gari, anaitangaza ni mwanamke kavaa kimini, mapaja yote yako wazi. Anadhalilishwa mwanamke au kapewa haki yake hapo? Spare ya magari inamhusu nini? Injinia yeye. Gearbox anaijua aina gani? Ya diesel na ya petroli anajua yeye kuzishughulikia. Mpaka sabuni za kuogea kuna picha ya mwanamke pale juu. Ina maana manake kijana ukiingia chooni kuoga, vuta hisia kwamba huyu niko naye humu ndani. Hawa ndio wanaodhalilisha wanadamu na wanaodhalilisha wanawake. Ama Uislamu umempa haki mwanamke, ama Uislamu umempandisha mwanadamu. Katika Suratul Isra Uislamu umetangaza, Qur'ani imetangaza ikasema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwana wa Adamu na tumempandisha daraja. Katika viumbe wote wa Allah aliyowanyanyua daraja ni mwanadamu. Nani anamtukuza mwanadamu? Nani anajua haki ya mwanadamu kama sio Uislamu? Uislamu ni dini ambayo inajua hadi haki ya wanyama. Dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ardi. Mwanamke mmoja tu amepelekwa motoni kwa sababu ya paka. Kamfungia ndani, hakumwachia chakula, Hakumwacha akatafuta chakula yeye mwenyewe. Aliporudi kamkuta kafia ndani kwa njaa, kahukumiwa kuwa mtu wa motoni. Na mwanamke mwingine kahaba, hana Mungu wala mtume, ananuka kwa majanaba ya zinaa. Uislamu unasema kasamehewa, kapelekwa peponi kwa sababu tu siku moja kamwona mbwa anapata shida, ana kiu, hana maji, kamchotea maji kampa. Kile kitendo cha kumfanyia wema mbwa, Uislamu unasema na Mtume anasema kasamehewa makosa yote na kapelekwa peponi. Hiyo ndo dini babangu. Hiyo ndo dini ambayo haikubaliani na masala ya ushoga. Ni dini ambayo inasema ikiwa mzinifu asiyeoa au asiyeolewa, bakora 100, transfer ya mwaka mzima, na ameoa au ameolewa, mawe mpaka anakufa. Je, hao wanaoingiliana kinyume na maumbile, waliojaa Dar es Salaam, wanaojaribu kupambia vijana tendo lile, siku hadi siku kuleta majina, mara ndogo, mara simu ya Kichina laini mbili, mara staili ya Kifaransa, mara si kitu gani. Nasikia habari hiyo? Na watu hawaogopi hata kidogo, wanaona ni kawaida. Uislamu unasema ma idha raaitum ahadan yaf'alu amala qaumi Lutin faqtulu alfa'ila walmaf'ula bih, mkimwona mtu anafanya tendo la liwati, wanaingiliana kinyume na maumbile, mfanyaji na mfanyiwa waueni. Watu wa liwati na wao ni maiti wanaotembea katika ardhi ya Allah, wanatakiwa wauawe. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa pili ambaye anastahili kuuawa, kulipiziwa kisasi, ni yule atakayeua naye auawe. Ama mtu wa tatu, Uislamu unasema atariku lidinihi almufariqu liljamaa, mwenye kubadili dini yake ya Kiislamu akatoka katika dini ya haki. Naam, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Allah ni dini ya Uislam. Katazame katika sura ya 3 Alu Imran, mule mule tena, katazame katika sura hiyo hiyo tena, Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati lamina al-khasirin. Na yoyote mwenye kujitafutia dini kinyume na Uislamu hatokubaliwa akhera, ni yule ambaye atakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Wanawachuoni wamehtilafiana, atakayetoka katika Uislamu au wawe hapo hapo au apewe masiku. Ili kujua ukweli wa hayo, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kukuhusia tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na namuomba Allah kwa utukufu wake ndani ya nyumba yake tukufu, ndani ya siku hii tukufu ya Ijumaa, siku ambayo mtume wake amesema kuna saa nzima Allah amefungua milango ya mbingu, yoyote atakayeomba akapata bahati ya kukumbana na saa hiyo, hakika dua yake itapokelewa. Wa asa an takuna saata ijaba, na tumuombe Allah iwe hiyo saa yenyewe ndiyo hii ambayo mimi na wewe tuko ndani ya nyumba yake. Allah sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, ama yule atakayebadilisha dini yake, wanawachuoni wa Kiislam, minhum man qala yustatab thalathata ayyam, anapewa fursa, chansi ya siku tatu, aambiwe rudi katika dini yako ya haki, na anaambiwa leta toba ndani ya siku tatu. Ndani ya siku tatu akikataa auawe. Mtume anasema man baddala dinahu faqtuluhu, atakaibadilisha dini yake muweni. Na katika hadithi anasema si halali kumwaga damu ya Muislamu isipokuwa kwa makosa matatu: mzinifu, aliyeoa au aliyeolewa, na atakaiua auawe, na atakaibadilisha dini yake naye auawe.
Wako wanawachuoni wanaosema hakuna kitu kama hicho. Mtume anasema mwenye kubadili dini yake auawe, hakuna pahala kasema apewe muda tafakari. Na wako waliosema huenda alipata talbis, alishawishika, kaeni naye mumsikilize, kashikwa akili, katafsiriwa Qur'ani vibaya, kaambiwa maneno haya ya mashetani akaamini, kaeni naye mukamfafanulia. Lakini ilmuhimu kwamba hawa ndio watu watatu ambao wanastahili kuondolewa katika ulimwengu huu kwa makosa matatu kama haya ambayo wameyafanya. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha, ukiingia katika bango lake la kwanza utakuta yameandikwa haya yafuatayo: inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini iliyo bora kabisa mbele ya Allah ni Uislamu. Na ukija katika bango lake la pili utakuta tangazo kwa wasiokuwa Waislamu, mnakaribishwa kuingia katika dini hii ambayo haihitaji kuingia kwake gharama. Hutakiwi kutoa ng'ombe wala hutakiwi kuingizwa kwenye pipa ukakandamizwa kule kwenye maji, wala hutoi chochote zaidi ya kushuhudia. Vinginevyo huko tunakokwenda mashoga watakuwa wengi katika dini hizo. Na katika bango la mwisho kabisa ya chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imeandikwa wa mimbaru vetenari mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya vetenari ni mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح لسليمان، ولينهم لنا كما لينت الحديد لداود، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى، وقهرهم لنا كما قهرت أبا جهل لمحمد. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين. إلهي احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.